Wakolosai sura ile ya 4 aya ya 6 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kuna nguvu kubwa katika maneno. Maneno yanayokuwa ni mema, yamejaa neema, huponya na kuokoa mioyo ya wengine, na maneno ambayo yanakuwa yamejaa maumivu yanaumiza mioyo ya watu wengine. Wewe unapaswa kutumia kinywa chako vizuri, utamke neema ya Bwana kwenye maisha ya watu wengine. Usiwavunje moyo watu kwa maneno ya kinywa chako, usiwaumize watu kwa maneno ya kinywa chako, bali uzitamke baraka za Bwana, utamke neema ya Mungu kwenye maisha yao, kama ambavyo tunaaswa katika waraka kwa Wakolosai ya kwamba maneno yetu yawe na neema siku zote. Popote unapotamka, hakikisha ya kwamba umefunga ulimi wako vizuri, unatamka neema, unatamka baraka. Usiache maumivu kwa maneno ya kinywa chako kwenye mioyo ya watu wengine. Mungu anataka kukutumia wewe kuwatia watu moyo. Mungu anataka kukutumia wewe kutamka maneno yatakayowafanya watu wengine wainuke, waendelee mbele, waponywe maumivu yaliyo ndani yao, wapate tumaini jipya la maisha yao. Kwa hiyo usitembee ukitamka maneno mabaya, ukitamka maneno yanayoumiza, maneno yanayochoma, lakini siku zote maneno ya kinywa chako yajawe neema. Watamkie watu neema ya Bwana ili watiwe moyo na kuinuka kutoka katika hali ngumu walizonazo na mateso walionayo na dhiki walizonazo na taabu walizonazo. Usiwe sehemu ya kuongeza maumivu, usiwe sehemu ya kuanzisha maumivu, usiwe sehemu ya kuchochea maumivu, usiwe sehemu ya kuacha maumivu kwenye mioyo ya watu wengine kwa maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako yajawe neema, yakolee munyu, na unapaswa kujua namna ya kumjibu kila mtu. Wengine watakuja na maneno mabaya kwao, lakini wewe ujibu maneno ya neema. Usijibu maneno mabaya, kwa sababu Mungu amefunika neema yake kwenye maisha yako. Jambo la kushangaza sana, mahali unapokutana na watu ambao ni Wakristo, ukiwatazama namna wanavyoenenda ni kama wampendao Mungu, lakini saa wakichokozwa hujibu vibaya, hutukana, hunena matusi kwa vinywa vyao. Biblia inatuagiza ya kwamba lazima tujue jinsi ya kumjibu kila mtu ipasavyo, na tunapojibu maneno yajawe neema, maneno yawe yamekolea munyu. Haijalishi aliyekuja amekujaje, amekuja na maneno mabaya kwetu, lakini sisi tunajibu mema, tunatamka mema kwao. Tumenenewa vibaya, kazi yetu kubwa ni kubariki, kutamka mema. Tunasema maneno yaliyojaa neema ya Bwana. Siku zote epusha kinywa chako kisijae maneno mabaya. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya vinywa ambavyo umetupa. E Bwana, tunajikabidhi kwako, mtumishi wako huyu, ukakamate ulimi wake, umjaze neema katika kinywa chake. Mahali popote afunguapo kinywa na kutamka, ainene neema yako e Bwana. Maneno ya kinywa chake yawe ni maneno ya kutia moyo, yawe ni maneno ya kuponya, yawe ni maneno ya kuokoa, yawe ni maneno ya kubariki. Watu wainuke kwa vile ambavyo anazungumza, watu watiwe moyo kwa vile ambavyo ananena, watu watiwe moyo kwa vile ambavyo anafungua kinywa chake na kusema. Mahali popote anapopita siku zote, e Bwana, ukamjalie neema yako hii, fadhili zako ziwe pamoja naye. Ukamate ulimi wake akanene kama mtumishi wako, akalinene neno lako kwa watu wengine, akalinene tumaini la kimungu kwenye mioyo ya watu waliokata tamaa. Fadhili zako ziwe pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki.